نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakumbushana biidhnillah siku ya Ijumaa kuhusu salahul qalb, kuhusu vile ya kufanya moyo iwe sawa. Ya ibadallah, ashrafu ma fil insan qalbu wa huwa sayyidu a'dai wa qaiduha. Ile kitu ambaye bora iko katika binadamu ni moyo yake, na hii moyo ndo mfalme wa mwili wa binadamu, na hii moyo ndo inaongoza binadamu imma kufanya khair au imma kufanya shar. Idhan yafaa binadamu aangalie moyo yake iko vipi. An Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala anna fil jasadi mudghah idha salahat salaha al-jasadu kullu wa idha fasadat fasada al-jasadu kullu ala wa hiya al-qalb. Ndo Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia katika kiwiliwili ya binadamu kuna kipande cha nyama. Hii kipande cha nyama ikiwa sawa, binadamu anakuwa ni mtu sawa, na hii kipande cha nyama ikiwa mbaya, binadamu anakuwa ni mtu mbaya. Ala wa hiya alqalb, na ni moyo ya binadamu. Wa huwa mawdhi'u nadhur rabb, na ni mahali Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia. Allah azza wa jalla anaangalia moyo ya binadamu. Hii moyo iko vipi? Allah subhanahu wa ta'ala anajua. Na ndio maana katika hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mtume alayhi salatu wassalam anatupatia habari ya kuwa Allah azza wa jalla, Allah khaliqu samawati wal ard, Allah mwenye muumba kila kitu katika dunia, Allah Azza wa Jal haangalii sura ya binadamu au mali ya binadamu. Idhan ni nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anaangalia? Allah anaangalia amali ya binadamu na anaangalia moyo wa binadamu. Walakin Allah yanzuru ila qulubikum wa ila amwalikum. Kwa hivyo kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anatilia maanani moyo wa binadamu, yafaa binadamu afanye bidii hii mahali ambaye Allah anaangalia aweze kuirembesha. Na kuna vitu ambazo inafanya moyo iwe safi na kuna vitu ambazo inafanya moyo isikue safi. Biidhnillah tutaangalia vile binadamu anaweza fanya moyo yake iwe safi mahali ambaye Allah Azza wa Jalla anaangalia. Ya ibadallah, na hii ndo itafanya binadamu awe katika siku ya Kiyama miongoni mwa wale ambao wamefaulu au atakuwa miongoni mwa wale ambao hawajafaulu. Allah Azza wa Jalla anatuambia yawma la yanfa'u malun wala banun, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambaye hakuna mali itasaidia binadamu. Ile mali ambayo alikuwa nayo katika dunia haiwezi kumsaidia hiyo siku, wala watoto wake hawezi kumsaidia hiyo siku, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule amekuja mbele Allah na moyo ambaye iko sawa, moyo ambaye inatakia watu khair, moyo ambaye haina chuki ndani yake, moyo ambaye haina hasad ndani yake, moyo ambaye ilifanya zile vitu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliamrisha na ikakaa mbali na zile vitu ambazo Allah Azza wa Jalla alikataza. Hiyo siku ndo itafaidi mtu mwenye alifanya moyo yake iwe sawa. Ya ibadallah, kitu ambayo ni muhimu sana ambayo itasaidia moyo wa binadamu iwe safi, iwe mzuri, iwe ambayo itakuwa imefaulu siku ya Kiyama ni al-ikhlas. Ni al-ikhlasu lillahi azza wa jalla, kufanya vitendo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zile vitu zote ambazo unafanya usifanye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kitu chochote ile, fanya kwa ajili ya Allah Azza wa Jalla. Leo umekuja katika siku ya Yaumul Jumua, mbona umekuja? Juzi watu walichinja siku ya Eid, mbona ulichinja? Wala ambao wameenda haji, kwa nini umeenda haji? Hizi salawatul khams, kwa nini unasali salatul khams? Hizi zote ni lillahi azza wa jalla, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ajili ya kitu chochote ile. Idhan ukifanya a'mal kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlas, hii inafanya moyo yako iwe sawa na utakuwa umefaulu siku ya yaumul qiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Na katika hadith tunaambiwa fa inna Allah harrama 'ala an-nar man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Allah azza wa jalla ameharamisha nar, ameharamisha nar kwa yule mwenye atasema la ilaha illa Allah kutafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hivyo hii ni ikhlas. Allah Azza wa Jal amefanya haram nar iwezi kuguza yule mwenye anasema la ilaha illallah, anatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ibadallah, jambo lingine italofanya moyo wa binadamu iwe sawa na ifaulu katika siku ya Qiyama ni fi'lu ta'at min fara'idi wa wajibat wa mustahabbat fa innaha tunawwiru alqalb wa tajluh, ni kufanya vitendo ambazo Allah ameamrisha, wajibat, vitu ambazo ni must Muislamu aweze kufanya, mustahabbat, vitu ambazo ni sunna, mfano sunna ni rawatib. Hii zote ni mustahabbat ambaye inafanya moyo iwe sawa, inapatia nur moyo yako, na pia inafanya moyo yako ishine, itoe nur. Kwa hivyo yafaa binadamu aangalie moyo yake vizuri ikoaje, ili aweze kufaulu katika dunia na akhira. Na tuangalie Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anasema nini? Arihna biha ya Bilal. Alikuwa anaambia Bilal, ewe Bilal, toa adhan tuweze kupata utulivu wa moyo, tuweze kupata utulivu wa moyo. Kwa hivyo hizi salawati al-khams ukifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ikhlas, inaleta utulivu ya moyo ya hali ya juu. Idhan ya ibadallah, tukijua kuwa mambo za wajib ambazo Allah ameamrisha inaleta nur katika moyo, kadhalika opposite, madhambi na maasi zile ambazo Allah amekataza inaharibu moyo, inatoa nur katika moyo wa binadamu, inafanya moyo wa binadamu isiwe sawa. Qala Nabiyu sallallahu alayhi wasallam, innal abda idha akhtaa khati'atan nukitat fi qalbihi nuktatan sauda fa idha huwa nazaa wastaghfara wa tab suqila qalbuhu. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia, hakika mja binadamu yoyote akifanya dhambi yoyote ile, kuna black dot inakuwa katika moyo yako, na akileta istighfar, aombe Allah msamaha, hiyo black dot inatoka katika moyo yako. Na akiendelea kufanya hii madhambi moja baada ya ingine baada ya ingine baada ya ingine bila kuomba Allah azza wa jalla msamaha, astaghfirullah wa atubu ilai, moyo inakuwa ni giza, haina khair ndani yake, haina khair ndani yake. Ukifanya dhambi juu ya dhambi juu ya dhambi bila kuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, astaghfirullah wa atubu ilai, moyo inakuwa giza mpaka inafika mahali, nasallallahu salamata wal afia, haijui khair ni nini wala haijui shari ni nini, bali inaona opposite, inaona khairi ni shari na inaona shari ni khair. Idhan ya ibadallah, yafaa binadamu aweze kuchunga moyo yake mahali ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia. Jambo lingine ambaye ni muhimu sana inasaidia binadamu afanye moyo yake iwe sawa ni dhikrullah azza wa jalla, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kuleta dhikri kwa wingi. Allah anatuambia ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, Ala bidhikri llahi tatma'innul qulub. Kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ndo moyo inapata utulivu, ndo moyo inapata utulivu, sio jambo lingine lote ile. Ala bidhikri llahi tatma'innul qulub, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndo inaleta moyo, inafanya moyo iwe na utulivu. Wajaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah inna shara'i al-islam qad kathurat alayya fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi. Faqala alayhi salatu wassalam la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Kuna kijana alikujia Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, ya Rasulullah, hii ahkamu ya Uislamu imekuwa mingi kwangu, nipatie kitu ambaye ni nyepesi nitafanya ili niweze kufaulu. Mtume akamwambia, la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah, hii ulimi yako iwe inamtaja Allah subhanahu wa ta'ala abadan wa daiman. Ulimi yako iweze kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, na ni kitu ambaye sio ngumu sana, ni rahisi kwa yule Allah azza wa jal amemfanyia iwe rahisi. Hahitaji uwe na udhu, hahitaji mambo mingi, kusema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Yani ni kitu simple sana, haichukui, sio ngumu sana. Na the more dhikr binadamu anafanya, the more moyo yake inakuwa na utulivu na inaona khair mingi sana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya ibadallah, tukumbuke siku ambaye yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambaye mali na watoto hawatakufaidi isipokuwa moyo yako ambaye ilikuwa sawa. Dhikr ibadallah, na ni jambo ambaye Allah anapenda. Fadhkuruni adhkurukum, Allah anasema nikumbukeni mimi na mimi nitawakumbuka. Na Mtume alayhi salatu wasallam anatuambia kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim. Maneno mawili ambayo ni nyepesi sana, khafifatani ala lisan, ni nyepesi kwa ulimi kusema, thaqilatani fil mizan, na katika mizani ya binadamu ni nzito sana, wa habibatani ila arrahman, na Allah subhanahu wa ta'ala anapenda hizi maneno miwili, subhanallah wa bihamdihi subhanallah alazim, na ni dhikra ambaye ni nyepesi sana. Idhan Musa alayhi salam aliomba Allah azza wa jalla akasema, ya Rab allimni shay'an adhkuruka bihi, akasema ewe Allah nifundishe kitu ambaye nitakutaja nayo. Allah azza wa jalla akaambia, ya Musa qul la ilaha illa Allah. Allah akaambia Musa, sema la ilaha illa Allah. Musa alayhi salam akafikiria ni Alikuwa anataka yeye apate kitu special iwe ni khas peke yake. Akisema ya Rab, kila mtu anasema la ilaha illa Allah. Allah azza wa jalla akamwambia, ya Musa, law anna samawati sab' wa amirina ghairi wal ardina sab' wa amirina ghairi fi kiffa wa la ilaha illa Allah fi kiffa malat bihinna la ilaha illa Allah. Allah anaambia Musa alayhi salam, kama samawati sab', samawat saba na zile vitu zote ambazo ziko katika samawati iwe katika mizani, na pia ardhi saba iwe katika mizani, na la ilaha illa Allah iwe katika mizani. Hii la ilaha illa Allah ndio itakuwa mzito. Kwa hivyo hii ni fadl ya dhikr ya la ilaha illa Allah. Ya ibadallah, na yeyote atakayefanya dhambi afaa afanye wepesi kuomba Allah azza wa jalla msamaha. Waladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Wale ambao wamefanya dhambi wanafaa kuomba Allah azza wa jalla msamaha. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, ni nani anasamehe madhambi isipokuwa Allah azza wa jalla? Tukimalizia khutba yetu kuhusu vile ya kufanya moyo iwe sawa, jambo la mwisho ambaye ni muhimu sana itasaidia binadamu moyo wake iwe sawa ni Qur'an. Ni Qur'an. Wa idha aqbala al-abd ala al-Qur'an tilawatan wa amalan wa tadabburan raqa qalbuhu. Na yeyote mwenye atafanya bidii kusoma Qur'an tilawatan wa amalan, na kuifanyia kazi, na tadabburan, kufikiria maana yake, mtu kama huyu moyo yake itakuwa raqa qalbu, itakuwa nyepesi na itakuwa sawa, itakuwa ni moyo ambaye imefaulu. Qur'an ni dawa, ni dawa. Wa huwa shifaa'un min al-asqam al-badaniyya wal-qalbiyya, ni dawa ya ugonjwa wa mwili na ugonjwa wa moyo. Ya ayuha nnas qad ja'atkum maw'idhatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur, wa shifaa'un lima fi sudur. Qur'an ni dawa ya moyo. Walakin itakuwa dawa wakati gani? Wakati unasoma unafikiria maana yake tadabburan na kuifanyia kazi. Tuangalie Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu. Yurwa an Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu akhadha sinin fi hifdh suratul Baqara. Umar bin al-Khattab watu tunajua ni khalifa radiyallahu anhu, ambaye kitembea hii upande shetani akimwona shetani anaenda hiyo upande. Khalifa alichukua miaka mingi kuhifadhi suratul Baqara. Suratul Baqara mpaka maulama wanasema alichukua miaka 10 kuhifadhi suratul Baqara. Je, hii inamaanisha Umar radhiyallahu anhu hakuweza kuhifadhi suratul Baqara? Kalla, anaweza kuhifadhi hata na siku moja. Walakin hao masahaba radhiyallahu anhum ilikuwa wanachukua aya 10 wanahifadhi, wanaifanyia kazi, thumma baada dhalik wanaendea next 10 ayas, hakadha wa hakadha wa hakadha. Kwa hivyo hizi ndo jambo ambazo itafanya binadamu moyo yake iwe sawa. Ala sallu wa sallimu ala man umirtum bi salatihi Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Warda Allahumma al arba'ati khulafa Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyati sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bimannika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma arina al-haqqa al-haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salah yarhamukumullah.